Katika maadhimisho ya kumbukiza miaka 100 ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere yaliyowashirikisha wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, hatimaye Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Pinda amesema kuwa imefika wakati mwafaka lugha ya Kiswahili kuipa nafasi ya kufundishia kuanzia shule za msingi hadi chuo.
Lugha hii ikitazamwa tu kwa maana maelezo haya ya kisomi, tunaweza tukakosa mambo fulani ya msingi sana. Lakini mkumbuke kwamba lugha ya Kiswahili kwetu sisi ni tunu kubwa sana. Imetusaidia sana katika kuweka au kujenga umoja wa kitaifa katika taifa letu, kwa sababu ni lugha ya mawasiliano kwa sehemu kubwa kabisa ya Watanzania. Na ndio maana wakati mwingine ukiona wengine tuna misimamo fulani, ujue ni kwa sababu ya kuenzi utukufu wa lugha hii kwa taifa letu la Tanzania. Sasa admittedly tunahitaji kuchukua hatua fulani ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika kuienzi lugha. Mimi si mambo ya kilugha lugha wala sijuagi sana, lakini mambo mengine na usiasa kidogo ndani yanapendeza zaidi. Moja, kumetoka rai hapa kwamba pengine iko haja lugha hii nao dhati tunakwenda kwenye kuandaa dira ya maendeleo baada ya kuwa tumekamilisha miaka yetu ile 2025. Hebu tuitafutie mahali tuone what do we want to say about it katika dira ya maendeleo, mchango wake katika uchumi na maendeleo ya uchumi kwa ujumla, maendeleo ya jamii. Hivi mpaka leo tunatambatamba, it's because we talk the same language kwa sehemu kubwa. Sasa mpaka vijijini una communicate, bibi atauliza kwa sababu ya age is 90, kwa hiyo maneno mengine hajui, lakini itabaki kwa kweli kwetu ni kitu ambacho lazima tukipe nafasi kubwa sana katika mioyo yetu. La pili, nimefikiri vile vile kwamba pamoja na dira na sera ambazo pengine tutalazimika kuziangalia hapo baadaye, lakini tusilose sight kwamba sisi kama nchi sio island, sio kisiwa. We are part and parcel ya ulimwengu. Okay? Tutafanya biashara na nchi za kila aina. Kwa hiyo ni kweli lazima tuwe na window fulani ambayo itatuwezesha kupata watu wachache ambao wanaweza kawa ni namna nzuri ya kufanya tuwasiliane, hasa kwenye biashara, na maeneo ya uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo nataka nikubaliane na wazo lile kwamba lugha hizi mbili zote ni muhimu, ila zitutofautisha sana. Moja itabeba uzito zaidi kuliko hiyo nyingine. Na mimi kwangu Kiswahili ndio nataka kibebe uzito zaidi.
Kwa upande wake, Profesa Humphrey Moshi, Profesa Martha Qorro pamoja na Profesa Aldrin Mtembe kwa pamoja wamesema kuwa imefika wakati mwafaka wa kutumia lugha ya Kiswahili kufundishia na somo la Kiingereza waachie walimu wa Kiingereza pekee, sambamba na kuwataka viongozi wa serikali kutumia lugha ya Kiswahili wakati wakiwasilisha hotuba zao nje ya nchi.
Inapowezekana, maana nimesema inapowezekana, viongozi wanapokwenda nje ya nchi wajitahidi kutoa hotuba zao kwa Kiswahili. Na rafiki yangu Mheshimiwa Pinda najua atalifikisha hilo. Ya nne, lugha nyingine zozote ziruhusiwe ziende sambamba kwa kuzingatia matakwa ya watu binafsi kama Humphrey Moshi anavyojifunza Kichina, au ya vikundi au sababu nyingine za muhimu ili kukidhi mahitaji ya utandawazi.
Iachiwe walimu wa Kiingereza, na kama kuna tathmini ya kufundisha iwashirikishe walimu wa Kiingereza. Maana sasa hivi sio walimu hawaulizwi, kwa sababu wanajua Kiingereza kiko kwa wote, cha wote hakina mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimo humu, mara nyingi naambiwa hamia Kiswahili, kwa nini natetea Kiswahili? Nashindwa kufanya kazi yangu vizuri kwa sababu kila nikifanya mwingine anavuruga. Ni kama unajenga nyumba, ukiweka jiwe la msingi mwingine anaondoa, kesho unajenga tena anaondoa. Lakini nimekaa ofisi moja na walimu watatu wa Kifaransa kwa nyakati tofauti. Nilikuwa naweza kuona tofauti ya wanafunzi wa Kifaransa wa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu wanapoongea na walimu wao. Lakini wa kwangu tofauti ni ndogo au haipo.
Wale wanaendelea kwa sababu wanachokifundisha hakifutwi, hakibadilishwi, kinabaki pale pale. Akisema bonjour, kesho iko pale pale, haijabadilika. Kesho kutwa anaongeza nyingine. Baada ya mwezi amejenga. Sisi kila tunapojenga kuna wanaokuja kukitumia, inakuwa tofauti.
Inabomolewa.
Naomba.
Kiswahili utarejesha maadili ambayo yanaporomoka sana katika jamii yetu. Utaongeza uzalendo na mtu kuwajibika yeye mwenyewe kwake mwenyewe na kwa taifa. Kiswahili kinatumika kufundisha. Tuamue sasa kukifanya kiwe rasmi na mfumo huo uwe rasmi. Serikali iwekeze katika uamuzi huu na kutakuwa na ubora wa elimu na maendeleo ya ujifunzaji na ufundishaji yataonekana wazi. Vinginevyo tunasema usinga wa kuazima haupungi mashetani. Asante.
Aidha, Mwalimu Mabara amesema kuwa lugha ya Kiswahili inaendana na utamaduni, hivyo njia ya kuwafanya wanafunzi waelewe vizuri wanachofundishwa mwarobaini wake ni lugha ya Kiswahili.
Na fikra tunduizi kama huna lugha. Na wataalamu wa lugha wanasema kama lugha huna, hata ile dhana huwezi kuitengeneza, kwa sababu dhana yenyewe inategemea lugha ulionayo. Ubunifu vile vile. Na ya tatu ni utambulisho. Lugha na utamaduni vinaenda pamoja. Unapoongea lugha, unavaa utamaduni wa lugha ile.
Tanzania tunafundisha kwa Kiswahili pre-primary na primary, kuanzia asubuhi mpaka jioni Kiswahili. Tumefanya uchambuzi wa matokeo ya form 4 na hiyo ya darasa 7 inayotumia Kiingereza na Kiswahili. Matokeo yanaonyesha kwamba tofauti sio kubwa, tofauti sio kubwa kwenye kufaulu.
Profesa Rwekaza Mukandala, mwenyekiti wa kigoda cha Mwalimu Nyerere Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa yale yote yaliyojadiliwa yataenda kufanyiwa kazi.
Jumla nadhani hayo ndio mimi nimeyatoa hapa. Mwito umetolewa kwamba tujitahidi sasa kujumuisha makubwa na mazito na mazuri ambayo yamezungumzwa hapa ili tuweze kuyapeleka mbele. Ya kufanyia kazi tuyafanyie kazi sisi wenyewe, ya kupeleka huko kwenye watunga sera tuyapeleke huko, ili mradi mwaka kesho tunapokutana, inshallah Mungu akipenda, basi tutaweza kupeana mrejesho kwamba hayo tuliyozungumza mwaka jana tunaimba wimbo ule ule au yamebadilika, yamefanyiwa kazi, matokeo yake ni haya, ili tuanze kusonga mbele.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.